Wapi wapi wapi? Unaenda wapi?
Tunaenda mihangaikoni mke wangu, utakula utanikula mimi humu?
Mihangaiko. Wewe na mimi tumekubali tunaenda wapi leo? Si hospitali. Hiyo mihangaiko imetokea wapi?
Nimekwambia uende wewe ndo mwenye matatizo. Mimi mwenyewe natamani kuwa na mtoto bana. Natamani niitwe baba fulani. Eh? Natamani nikirudi mtoto aniite baba, baba, baba. Eh? Kila siku unaniita tu mme, mme, hakuna hata sauti ya mtoto. Nataka mtoto nikilala mtoto anipapase kidogo huko kwenye mkalio, nimkanye, nimkemee, nifanye nini? Unadhani sitamani? Nenda basi hospitalini mke wangu kafanye vipimo.
Wewe baba usinichanganye. Tena usinichanganye kabisa. Yaani hapa leo mguu wako mguu wangu wote hospitalini. La sivyo. Yaani la sivyo siendi, narudi ndani. Usinichanganye kabisa.
Sikulizishi?
Vinahusianaje?
Mabomu stoi.
Kunahusiana nini?
Jogoo wa wiki?
Kivipi?
Sasa kumbe majibu nayo. Sawa mke wangu. Na usipopambania hiyo afya yako, mimi naoa mke wa pili. Utapandishwa cheo, utakuwa bi mkubwa, bi mdogo atakuwepo.
Eti eh? Rahisi, si ndio? Bi mkubwa, bi mdogo. Sasa nikwambie. Kabla hujajifunza hiyo maana ya bi mkubwa na bi mdogo, mimi nitakuonesha. Yaani, huyo bi mdogo na bi mkubwa utamjua kwangu. Upo? Sasa wewe utakuwa baba mdogo na baba mkubwa. Upo? Na usiporudi ndani tukaenda kupima, tusilaumiane. Sio wewe, familia yako wala ndugu zako. Unanielewa sijui?
Unanitisha bibi?
Utajua mwenyewe. Utarudi au utaondoka?
Fanya unalotaka kufanya, sawa? Mimi naona unataka kunitibua wewe mke wangu wewe. Unajua ni ndugu yangu sana.
Mimi naelewa hilo jambo. Unajua kwa sasa hivi sisi ni ndugu sana. Unapokunya wewe mimi nakojoa.
Ni kweli. Na ndio maana simu yangu nilivyoita kwako, bado ni vema uje usikie hili swala ambalo nataka nikwambie.
Ya, naam.
Bwana mimi ndoa yangu sina maana kuwa nampondea au unaweka masuala ya ndoa, ila wewe nakuchukulia kama ndugu yangu. Hili jambo hili limekuwa kubwa mle ndani ya ndoa yetu. Mke wangu si unajua tuna miaka 6 sasa. Hakuna hata dalili ya mimba, hakuna zile indicator za mimba, mara anataka limau, mara kichefuchefu, mara anataka maudongo, hakuna hivyo vitu vyote mwaka wa 6 sasa. Na mimi ni shababi, mimi nampelekea moto na nafurahia. Sasa nikaona ni vema nije nikushirikishe hili swala kwa sababu nikimwambia mke wangu wewe ndo mwenye matatizo, nenda hospitalini kapime, uangalie humo ndani kwenye mfumo wako humo kumekaeje. Anagoma. Unaona? Anagoma. Nikaona basi nije nimshirikishe ndugu yangu hapa ambaye unaweza kaenda kumueleza kama shemeji yako sasa. Kwa bwana shemeji yangu wewe nenda hospitalini kachunguze chunguze.
Ndugu yangu, kwa jambo ulolisema ni jambo ambalo mimi kwanza limenitouch. Limenigusa kwenye moyo. Lakini ukifuatilia tu kwa ungwana ungwana, wewe na yule mwanamke hamjaanza leo wala jana. Nimeanza kuwafahamu mimi kitambo, long time ago. Yaani nyie naweza nikamwambia mwanangu wa kitambo.
Sisi tumwa.
Mmo. Sasa mpaka sasa hivi hebu wewe niulize. Ina maana nyie ni watu ambao mmedumu, mmefanana sasa hivi, wewe mwenyewe umefanana na mkeo nikikuangalia ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya wewe inabidi utoke mguu wako mguu wa mkeo, mwende kwenye kituo cha afya. Mwende mka check up. Mkafanye check up. Sasa hivi wazungu wametoa miradi yao ile ya kufanyiwa check up. Ukipigwa wewe unaanza kupigwa chini mpaka juu. Watu wanakuona ndani yani. Hata kama umevaa nguo wao wanaona upo mtupu. Kwa hiyo wanajua tatizo liko wapi. Atawaambia yule dokta tatizo liko wapi.
Nahisi kama unielewi, sijui nirudie mara mbili mbili. Yaani maana hiyo mimi ushauri, mimi ni mzima. Mimi nipo fit kalikiti na nikuibie tu siri. Shemeji yako anafurahia show kule chumbani. Mabomu.
Usinikuze mimi bwana, sitaki bwana. Sikiliza bwana. Mimi hapa sijaja hapa kwa kunihadisia mechi zenu mnazozifanya huko ndani. We bwana, usinichukulie baridi. Hizo mechi ni nyewe wenyewe, lakini cha kuangalia hapo wewe unajuaje kama mkeo ndo mwenye matatizo?
Unaona wewe unataka univuruge. Mimi nimekuja kukuomba ushauri kwa mshauri mke wangu.
Wewe umejuaje kama yeye ana tatizo?
Ana tatizo mimi najua, si mke wangu.
Kwani wewe si upo? Mbona wewe ujizungumzie, unamzungumzia mkeo peke yake ndugu yangu? Kwa hapo inabidi uangalie pia. Inawezekana tatizo lipo kwako au kwake. Mpo katikati, wote wana ndoa nyinyi. Ushanielewa bwana? Changamkeni. Bwana, hebu acha hizo bwana, mkapime bwana na wewe.
Tatizo lako mbishi kumbe rafiki yangu wewe.
Sasa wewe bwana Kamondo nitakupiga bwana.
Kwa nini tena?
Nitakupiga. Mimi nakuelekeza vitu ambavyo sahihi unaanza kunizingua.
Sasa cha msingi naona unanipotezea muda. Naona ushauri wangu, ushauri ambao nimekuja kuomba kwako Sidhani kama una manufaa na hakuna kitu ambacho umenishauri. Yaani najuta sana kuja kwako tena.
Oya wewe, kapime wote mwanangu.
Kapime nini?
Oya wewe.
Akapime yeye.
Oi. Yaani mimi nakupa up to data kisayansi ni unajua tunarudi kisayansi, tunaenda kisayansi zaidi. Haiwezekani wewe ukamwambia mwanamke ndio maana matatizo peke yake. Inabidi tuangalie tatizo liko wapi. Tunaenda left, tunarudi right, tunaangalia tatizo liko wapi. Una squeeze. Ona ni hadithi ya love bite na bahati yako leo hujanikuta katika mudi zako. Ungenikuta kwenye mudi zangu ningekutia kikombe. Huwezi kuwa unaniambia kama hivyo. Hasa haki iko wapi? Bwana shemeji, sasa hivi umenawiri. Wallahi nakwambia, unajua shemeji yangu, ndugu yangu mimi anajitahidi sana kukuzingatia. Na naona mafuta mafuta sasa hivi. Mtoto kama ujichubui. Shemeji bwana wewe.
Nimesha kuzoea wewe. Ila shemeji mimi sijajia hayo. Shemeji mimi nina shida. Mimi mwenzako nimechoka kila siku kuwekwa midomoni. Yaani ndugu yako ananisema kisa mimi sina mtoto. Au anahisi sijui mimi napenda kuwa mgumba.
Hayo mambo gani anayoyafanya? Unajua mimi nilimwambia, nikamwambia hayo mambo ni Mungu mwenyewe anataka. Mungu ndo anaamua wape watoto au asiwape. Shemeji, hebu fikiria kama mngekufa ingekuwaje? Lakini kwa sababu haya mambo yapo ya dunia, haya mambo ni ya kidunia, ni Mwenyezi Mungu ndo ambaye anaamua haya mambo awape mtoto au asiwape. Shemeji yangu bwana hatakiwi kufanya hivyo. Anatakiwa muache tu hilo swala lipite, mtapata tu, Mungu akiamua mtapata.
Mimi sijakataa kufa bila mtoto. Ila shida ni moja tu. Kwa nini kila nikimwambia tukapime hataki, anang'ang'ania mimi ndio nina matatizo? Yaani mimi ndio niende hospitali peke yangu. Yeye hataki kabisa hizo mambo. Kila siku mimi ndio mgumba, mimi ndio mgumba, yeye aka mwenzangu. Sasa mimi nimechoka.
Sasa kwa nini ang'ang'anie kwamba una matatizo? Kwa nini matatizo sio na wewe? Yule bwana sasa hivi anaanza kubadilika, nitampiga vipondo yule. Yule shemeji, yule namweza mimi, nitaenda kuongea naye this time yule.
Sasa Mungu shemeji yangu.
Ndio.
Mimi nina shida. Sasa shida yangu mimi haikuwa hiyo. Haya yalikuwa tu maelezo kabla ya habari. Shida yangu mimi shemeji, nataka kutoka na wewe. Nataka kutoka na wewe.
Bwana shemeji bwana. Unajua shemeji, nisikize nikwambie. Hapo unapoongea watu wanakusikia bwana shemeji. Hapo unanichanganya hapo. Mimi mwenyewe nisiseme tu uongo, lakini unajua shemeji. Sikiliza bwana shemeji. Mimi kama wewe ndio umesema na ndio umetaka hilo jambo. Shemeji yangu mimi hapana, na mheshimu heshimu yule jamaa.
Mimi nataka kutoka na wewe. Yaani sote na mahusiano ile kindaki ndaki. Aha. Mimi nataka nitoke naye labda nitapata mtoto. Mbona kwenda hospitali hataki? Mimi nitafanyaje?
Bwana shemeji. Shemeji bwana nisikilize bwana. Usiwe unanitega tega unajua shemeji. Kwa hiyo shemeji, wewe hapo unataka niichape.
Pigia mstari.
Tegi bwana, nisikilize sasa shemeji. Mimi kwenye jambo hilo mimi mwenyewe, lakini sasa mimi hapa usinitangaze. Mimi mwenzako sieleweki.
Ondoa shaka, ni ondoa shaka kabisa.
Kweli?
Yaani mimi na wewe. Na ukinipa mtoto? Hai. Na bonge la jipu.
Kweli? Shemeji bwana, au shemeji. Watu wengi bwana mimi wananiambiaga nikitekenya tunakuwaga mzee, shemeji jaribu kwanza. Basi shemeji yangu. Twende tusiongelee hapa bwana, haya mambo. Huku.
Unataka kujua kweli?
Unanipeleka wapi sasa mke wangu?
Wewe twende. Kwani mdomo wako kunyamazisha shida gani? Twende.
Unanivuruta vuruta kama katoto kadogo.
Wewe.
Mbona unakosea adabu wewe?
Wanaume wengine tunaogotea wapi? Hebu sema.
Ah. Unaenda kwa ndugu yangu kumbe?
Wana vipi? Vipi? Kwani wapi huko? Vipi?
Ah. Mmekuja ghafla ghafla, unajua, afu sikujua kama ujio wenu mnakuja, ndio maana hapa nimeshindwa kufagia fagia hapa kudeki deki.
Ndo maana kidogo nikataka niweke mazingira sawa.
Ah, kumbe ulikuwa unanileta kwa ndugu yangu hapa. Unajua ndugu yangu huyu shemeji yako amenidhalilisha sana. Amenivuruta vuruta kama mtoto barabarani, watu wanashangaa. Wanashangaa. Unajua mimi ni janti, katoto kadogo ananivuruta.
Afu wewe kwa nini unamvuta hivyo ndugu yangu? Unatoka naye huko mtaani unamvuta vuta. Je, umemvuta umeondoka na mkono mmoja wewe akabaki kiwiliwili? Si ndo atapita kote atajulikana Mama Amina.
Cha kuvuta huko njia nzima na kuleta mpaka hapa.
Kwa ndugu yangu hamna shida.
Ndiyo kwa ndugu yako. Lakini mimi mjamzito.
Usinivuruge. Masuala kuongea chumbani, mimi na wewe unakuja kuniambia mbele ya huyu kuwa ni mjamzito. Unatangaza.
Sikiliza ndugu yangu.
Naongea na mke wangu, tulia. Unatangaza. Wewe mke wangu wewe. Wiki ya tatu ilikuwa inatimia jana. Nikidai tendo unasema unaumwa, mara tumbo, mara sijui kichomi, mara kichwa kinauma, mara nini. Sasa mimi kwa sababu najua ni mke wangu nakuvumilia. Kumbe leo ulikuwa na lako jambo. Sasa hiyo mimba najiuliza imeingia kwa Bluetooth, kwa Wi-Fi au nini? Hebu niweke wazi.
Nilituma library. Yaani wewe kaa ukijua kwamba tu mimi mjamzito.
Ndugu yangu unamuelewa shemeji yako kweli?
Mimi sielewi, unajua ndo mwenyewe amesema sasa, eh? Lakini hapo bado naona kama mnanichanganya. Sikiliza nikwambie. Wewe bwana amesema hajakupa utendo siku ngapi? Siku tatu.
Wiki tatu ndugu yangu, huyu shemeji yako unajua ananivuruga sasa hivi.
Haya. Ehe, na wewe umesema una nini?
Mjamzito jamani.
Baba wewe mgonjwa.
Mgonjwa wangu unatoka wapi na wewe?
Wewe unaumwa.
Unaumwa nini?
Nisikilize mimi ninachokwambia, wewe unaumwa. Yaani hapo ulipo wewe hata umpate mwanamke gani huwezi kufanya kitu chochote. Hawezi kupata mtoto. Wewe unaumwa baba. Kwa sababu mimi mpaka ninavyokuambia hivyo nimeshuhudia huyu, nimetoka naye mwenyewe ile siku
Unamuelewa huyu kidogo eh?
Namuelewa.
Huyu kidogo crazy nginga.
Hamna crazy nginga. Sasa sikia. Mimi mjamzito. Lakini mimba sio yako. Mimba ya yule.
Wewe. Wewe ndugu yangu wewe. Ndugu yangu. Kikulacho kingoni mwangu. Eh? Shemeji yako sema anakutania huyu. Tatizo nini mnazidisha matani? Eh? Anakutania huyu eh? Niambie ukweli, anakutania.
Hamna, kweli kweli ndienda siku ile. Yeye mwenyewe ndo alikuwepo, ndo
Mke wa pili na mimi nikatafuta mume wa pili, kwani kuna shida?
Umenivavaa ukaona haitoshi, uje umvuevue mke wangu. Eh? Umefika hiyo hatua ndugu yangu wewe niliyokuwa nakuamini. Unajua kwa nini mimi kwa sitaki kumtia mimba mapema? Mimi nilikuwa na hesabu zangu. Nadhani kuwa mimi ni mgonjwa, hesabu zangu. Miaka 6 nilikuwa napiga hesabu za kuja kupata vipesa vya nini vya mikataba.
Acha uongo basi. Unajua tusiongopeane kama hivyo. Wakati wewe umekuja umelalamikia pale.
Wewe.
Mimi sipendi uje
Alafu wewe kuanzia leo, sawa? Kuanzia leo huyu mwanamke huyu wewe ubaki hapa na sitaki nikuone nyumbani kwangu, sawa?
Asante. Wow. Nzuri hiyo.
Wewe taratibu, tusinyane wewe. Sawa? Huyu ni mke wangu huyu. Sawa? Uwe na adabu wewe.
Sasa simtaki.
Nimelipa mali mimi. Hebu twende nyumbani wewe.
Simtaki huyu.
Wewe koma wewe. Twende wewe. Uwe na adabu.
Huko niingie naye ndani huyo.
Uwe na adabu. Mke wangu nimelipa mali huyu.
Je, mtoto wake jamani.
Wewe twende.
Hiyo damu yangu blaza. Damu haiendi bure. Maji. Unaondoka na ng'aa. Ng'aa, unaondoka naye. Bwana mimi mwanangu nitampata wapi bwana bwana jamaa bwana. Mimi mwenyewe sijui hata kusingizia mimba ndo siku ya kwanza leo bwana, mbona nifanye hivyo bwana? Sasa